DW Habari za Afrika.
Pretoria. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye hivi karibuni alialika Iran kujiunga na kundi la viongozi wa nchi zinazoinukia kiuchumi BRICS, ameelezea masikitiko yake makubwa kufuatia kifo cha Rais Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta kaskazini magharibi mwa Iran. Amesema kifo kimemchukua mtu aliyekuwa shupavu wa taifa ambalo lina mahusiano mazuri na Afrika Kusini. Ramaphosa alitembelea Iran alipokuwa makamu wa rais mwaka 2015 na mwaka 2023 alimkaribisha rais katika mkutano wa kilele wa kundi la BRICS mjini Johannesburg, ambako jamhuri hiyo ya Kiislamu ilialikwa rasmi kujiunga na kundi hilo. Iran ilikuwa mwanachama kamili wa kundi hilo mwezi Januari, ikiwa pamoja na Brazil, Urusi, India, China, Afrika Kusini, Misri, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Nairobi. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amesema anafuatilia mambo yanavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wasiwasi mkubwa na kukosoa jaribio la kuipindua serikali lililotokea hapo jana. Faki Mahamat amelaani vikali kitendo hicho na kukaribisha tangazo la kudhibitiwa kwa jaribio hilo lililotolewa na waziri wa ulinzi na masuala ya vikosi vya usalama wa Kongo. Katika taarifa yake, Mahamat amesema ameshukuru kwamba maafisa wote wa taasisi za serikali wako salama, huku akisema anakosoa matumizi yoyote ya nguvu ya kubadilisha utaratibu wa kikatiba katika nchi yoyote ile ya Afrika. Jeshi la Kongo lilisema siku ya Jumapili kwamba limefanikiwa kuvunja jaribio la kuipindua serikali karibu na ofisi ya Rais Felix Tshisekedi mjini Kinshasa lililowahusisha wageni pamoja na Wakongomani. Risasi zilisikika karibu na jengo lililo na ofisi za rais wakati wa jaribio hilo. Johannesburg. Mahakama ya Kikatiba ya Afrika Kusini imetoa hukumu leo Jumatatu kwamba rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma hapaswi kugombea katika uchaguzi wa bunge utakaofanyika wiki ijayo, uamuzi ambao ulikuwa unafuatiliwa kwa karibu kufuatia uwezekano wa kuathiri matokeo ya uchaguzi. Kesi hiyo imetokana na uamuzi wa mwezi Machi wa tume ya uchaguzi kumwondoa Zuma katika uchaguzi huo kwa madai kwamba katiba inakataza mtu yeyote aliyetumikia kifungo cha miezi 12 au zaidi kushikilia nafasi ya bunge. Mwaka 2021 Zuma alifungwa miaka 15 jela kwa kushindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi dhidi yake kwa tuhuma za kuhusika na rushwa. Mwezi Aprili mahakama ikabatilisha uamuzi wake ikisema kipengee hicho cha katiba kinatumika kwa watu walio na nafasi ya kukata rufaa dhidi ya kesi zao na Zuma hakuwa katika kundi hilo. Baadaye tume ya uchaguzi ikapeleka kesi hiyo katika mahakama ya kikatiba. Kampala. Jeshi la Uganda limesema limemkamata kamanda wa kundi la waasi la ADF linaloshirikiana na kundi linalojiita Dola la Kiislamu ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza mabomu yaliyotumiwa na kundi hilo kufanya mashambulizi mabaya. Kamanda huyo Anuari Al-Iraq ambaye ni raia wa Uganda alikamatwa katika maeneo ya jangwani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunakopatikana kundi la ADF. Katika operesheni ya kumsaka kamanda huyo, watu 9 wakiwemo watoto waliokolewa kutoka katika eneo hilo lililopo mkoani Ituri mashariki mwa DRC. Bidhaa nyingine za kutengeneza mabomu pia zilipatikana huko. Kundi hilo la waasi wa ADF lilianza harakati zake nchini Uganda, lakini limekuwa na ngome yake nchini Kongo tangu miaka ya 90. Lilitangaza kushirikiana na kundi linalojiita Dola la Kiislamu mwaka 2019 na linatumiwa kuwaua mamia ya wanavijiji katika mashambulizi ya mara kwa mara katika miaka ya hivi karibuni. Nairobi. Katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya Korir Sing'oei amesema Rais William Ruto anatarajiwa kusafiri kuelekea Marekani kukutana na rais wa taifa hilo Joe Biden tarehe 23 mwezi Mei. Ziara hiyo inakuja baada ya afisa huyo kusema kuwa polisi wa Kenya watapelekwa nchini Haiti ndani ya wiki mbili zijazo kuunga mkono ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulio na nia ya kupambana na makundi ya magenge ya wahalifu nchini humo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari.
Za Afrika kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.